E bwana, rasmi klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa Hafiz Wontah Konkoni kutoka kwenye kikosi cha Bechem United cha kule Ghana. Hafiz ambaye msimu uliopita alimaliza kama mfungaji bora wa ligi ya Ghana akiwa na magoli 15 anasajiliwa kuwa mbadala wa Fiston Mayele ambaye inatajwa kuwa ameondoka kwenye kikosi cha Young Africans na kwenda kujiunga kwenye kikosi cha Pyramids ya pale Misri. Hafiz Wontah anajiunga kwenye kikosi cha Young Africans baada ya dili la Emmanuel Mahop kukwama kwenye kujiunga na kikosi cha Young Africans. Inatajwa kuwa pendekezo namba moja la kocha Gamondi ilikuwa ni Emmanuel Mahop kutoka pale Kameruni ambaye usajili wake ulikwama baada ya Young Africans kushindwana kwenye maslahi binafsi. Ikitajwa Emmanuel Mahop alikuwa anahitaji mshahara wa milioni 35, lakini Young Africans walikuwa tayari kulipa mshahara wa milioni 21.5. Kutokana na kiasi hicho cha mshahara, Emmanuel Mahop ambaye alikuwa ni target namba moja kwa benchi la ufundi la Young Africans, usajili wake umekwama. Ndipo uongozi wa Young Africans ukajaribu kuangalia mbadala, nani ambaye wanaweza wakampata sokoni baada ya kumkosa Emmanuel Mahop. Ndipo wakaenda kwa Hafiz Wontah Konkoni kutoka pale Ghana ambaye amecheza vilabu kadhaa pale Cyprus kabla ya kurudi pale Ghana kwenye kikosi chake cha Bechem United ambapo msimu uliopita alimaliza akiwa na msimu bora kweli kweli. Ukiachilia mbali injuries ambazo alizipata kwa muda kadhaa, alikaa nje, lakini bado aliweza kumaintain kumaliza msimu akiwa kama top scorer wa ligi ya Ghana, lakini pia alishinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi akiwa na kikosi chake cha Bechem United cha pale Ghana, na hivyo Hafiz anajiunga na klabu ya Young Africans akiwa kama ni mchezaji tegemezi kuja kuchukua nafasi ya Fiston Mayele ambayo imeachwa na mshambuliaji huyo ambaye alikuwa na wakati mzuri kweli kweli akiwa na kikosi cha Young Africans akifanikiwa kushinda tuzo ya mfungaji bora kwenye NBC Premier League, lakini pia akifanikiwa kufunga tuzo ya mfungaji bora kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Hivyo Hafiz anakuja kuchukua jezi namba 9 ambayo imeachwa na Fiston Mayele, na Young Africans wameshamtambulisha tayari. Tunachosubiri ni kuona atafanya nini kwenye atawasaidia vipi Young Africans kuelekea msimu unaokuja wa 2022 2023. Young Africans wamefunga zoezi kwa usajili wa wachezaji wa kigeni. Wachezaji 12 tayari wameshakamilishwa, na wachezaji ambao wameingia msimu huu kwenye dirisha hili kubwa ni Hafiz namba 1, lakini ameingia Yao, ameingia Pacome, ameingia Max Nzengeli kwenye kikosi, lakini ameingia pia na beki wakati Gift Fred ambaye imetokewa ligi ya Uganda. Kwa hiyo hivyo rasmi Hafiz ni mchezaji wa Young Africans.